Taarifa hizo taarifa zina ukweli?
Na Bana, Neo Maema ni kweli anaachwa. Taarifa ambazo zipo kwenye vyanzo ni kwamba Neo Maema alikuwa na mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja na Simba, na Neo Maema analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote wa Simba. Mukwala anapokea kama milioni 23. Hakuna mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi mshahara kama Neo Maema. Mwamba anakula milioni 50 na kitu, milioni 50 na kitu kwa mwezi. Lakini ukiangalia tangu ametua ndani ya Simba nusu msimu, Neo Maema katika huo mshahara anaokula, je, anaulipa uwanjani? Ukiniuliza mimi nitakwambia ulipi, kwa sababu ukisema labda kimataifa kidogo alionyesha, okay, Simba hawajafika pazuri bado, hawako nafasi nzuri mpaka sasa kimataifa. Lakini pia hata kwenye ligi Neo Maema hapati nafasi ya kuanza, anacheza dakika chache sana. So mchezaji aliyetoka Mamelodi Sundowns, Mamelodi hadi kukubali kwenda kuachia. Sikia bana, Mamelodi akikupa mchezaji kwa mkopo, unajua huyo ameshatumika, ameisha. Ni kama kasha la pipi. Umeshatafuna pipi, umetupa kasha. Kwa hiyo Mamelodi walichokifanya walikuwa wanampa tu, kwa sababu Mamelodi ni washindani wa Simba. Mamelodi ni washindani wa Simba na washindani wa Yanga. Hawezi kukupa mchezaji krimu, mchezaji wa maana. So Neo Maema amefeli, ameshindwa kuonyesha, anawekwa benchi na kina Mutale brother. Simba amefikiria kuachana naye ili kuongeza mchezaji mwingine katika dirisha hili dogo, na kwa sababu ni mkataba mkopo kwa Simba haina hasara, hasara yake ni work permit, vibali vya kazi na mambo kama hayo. Lakini ukisema kwamba labda walipata hasara, hawajapata hasara kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa mkopo. So mimi naungana nao wakitaka kumwacha kwa sababu nimepata taarifa kwamba wanataka kumwacha kwa sababu bado hajaonyesha, hajawapa kile ambacho anakitaka. Wanataka kuingiza mchezaji, na huyo mchezaji pia tayari jina limeshaingia kwenye friji bovu mpaka sasa.
Ni nani huyo? Nani huyo?
Gibril Sillah ameaga na amevunja mkataba pale ES Setif ya pale nchini Algeria. Gibril Sillah alikuwa Azam FC, lakini nyota ambaye alifanya vizuri sana akiwa Raja Casablanca, amecheza JS Saoura, amecheza Teungueth ya pale Senegal na maeneo mengi. Kwa hiyo Gibril Sillah yuko free, ni free agent. Simba anafikiria kumpata free mchezaji huyo ambaye ataenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Na ukiniambia Gibril Sillah anaweza kwenda kukopa kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye ni winga, ambaye ni inverted winger, anayetokea upande wa kulia, anapenda kutumia mguu wake wa kushoto. Anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa. Simba anamfahamu, amewafunga Simba, amewafunga Yanga katika nyakati tofauti, lakini ni mchezaji mwenye kasi na ana maarifa katika eneo la mwisho. Kwa hiyo Mutale pia anazungumzwa kwamba kocha anawatazama kwenye hii mechi ya leo ya Azam, lakini pia kama watafanikiwa kwenda fainali anataka kumtazama kwenye mechi ya Yanga. Ikitokea Mutale pia hajashawishi, anaweza akamwacha. Kwa hiyo Gibril Sillah ni mmoja wa wachezaji ambao wanawindwa kwa sasa kwa sababu ni free agent na mazungumzo yamekwisha anza ili aweze akaenda kuongeza nguvu. Anaweza kucheza eneo la winga, pia anaweza kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ni jina ambalo mpaka sasa hivi liko sokoni.
Wanamzungumza Chuku anaweza kutua kwenye kikosi cha Simba. Wewe kama Friji Bovu tunakuamini sana katika mambo haya ya usajili, hilo lina ukweli?
Na Singida wameanza mazungumzo na nyota aliwafanya kitu kibaya sana Young Africans, Uchizi Vunga. Singida wanamtaka Uchizi Vunga kwa sababu eneo lao la kiungo tayari amechukuliwa Damaro Kamara, lakini Morris Chuku anacheza vizuri namba 6, namba 8, namba 4, namba 5. Na ni mchezaji ambaye alishuka chini akaonyesha ubora wao. Simba wameangalia uwezekano wa kumpata kwa sababu walikuwa wanahusishwa pia na Diomande wa Singida Black Stars ili kwenda kutumika pale ndani ya Simba Sports Club pamoja na Chama, lakini kwa sasa wamehamisha nguvu kumtaka Morris Chuku kwa sababu ni versatile player. Morris anaweza kucheza namba 8, namba 6, namba 4 na namba 5 in very perfect way. Lakini pia ana haiba ya captain, ni commanding defender, ni commanding captain. So naona taarifa nimezipokea kwamba wanamtaka Morris Chuku, lakini Singida wanachotaka ni mzigo. Yaani Singida ni timu ambayo inaweza ikauza wachezaji asilimia 70 na bado wakawa na wachezaji wazuri, hawajai kufeli. Wewe niambie.
Aliondoka Atabada, Singida ikatereka pale. Aliondoka Jonathan Sowah, wameleta Mwaku, lakini kina Chama wameenda Fabala pale, kina Maruf Chake walifanya kazi nzuri, kina Diomande wale pale, kina Elvis Rupia. Kwa hiyo Singida wana watu ambao wanajua wachezaji wazuri, lakini pia sio wavivu wa kutoa pesa mfukoni. So kwangu hata kama Morice Chukwu ataenda Simba, Singida bado hawezi wakaishiwa zaidi, wanaweza wakaenda sokoni na wakampata zaidi ya Morice Chukwu.
Tuhamie kwenye mechi ya leo Simba dhidi ya Azam FC. Kwako unaionaje?
Nani?
Mechi ya leo Simba dhidi ya Azam FC.
Hii ni mechi ya kisasi, dabi ya Mzizima ndani ya Mapinduzi Amani pale. Hii mechi inampa nafasi kubwa sana Simba leo. Inampa nafasi kubwa sana Simba hii mechi. Timu kama Simba kufungwa mara mbili na Azam FC ni fedhea, ni aibu. Huwezi ukafungwa kwenye ligi alafu ukafungwa na kwenye kombe la Mapinduzi. Simba alifungwa na Azam FC kwenye ligi. Akifungwa tena ina maana Simba anagawa sana utamu kwa Azam, kwa Yanga, atakuwa anakimbilia wapi? Lakini nikiangalia squad, eneo la wachezaji, Simba kwa sasa wachezaji wao wengi bora wako tayari pale Zanzibar. Tayari wana aina ya wachezaji wa kila aina pale. Wana Jonathan Sowah ameshafika pale, Mukwala Desa ameshafika pale, Jean Charles ameshafika pale, Elie Mpanzu ameshafika pale. Ukiangalia maeneo yote yamekamilika. Zaidi ni eneo la goalkeeping ambaye ndio kuna changamoto. Hussein Abel najua atakaa pale, lakini Rushine Doku yupo, Chamou Karaboue yupo. Eneo la kushoto pale Anthony Mligo yupo, Nabi Kamara yupo, Alassane Maodo Kante yupo. Yaani Bajaber Sabo yupo, Mpanzu, Mutale, Neo Maema huyo. Simba amekamilika. Kwa hiyo hawana cha kujisingizia, hawana kisingizio. Hii mechi leo Steven Barker anataka kutumia wachezaji wake ili waone. Steven Barker anataka kutumia kikosi chake vizuri ili ajue apate mwanga kuelekea mechi yake dhidi ya Ufaransa tarehe 23. Hii ndio mechi ambayo itampa mwanga kwamba wachezaji gani ambao wanapaswa kuendelea kubaki ndani ya Simba, wachezaji gani wanapaswa kukatwa. Kwa hiyo leo wachezaji watajituma na naamini kila mchezaji atakayepewa nafasi ataonyesha maradufu, kwa sababu kocha ni mpya, alafu kocha anatamani kukata wachezaji, ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa kila mchezaji anataka kuingia kwenye mfumo wa kocha. Leo atapewa nafasi kina Jonathan Sowah tutawaona, kina Mukwala Dese tutawaona, pengine tutamuona Bajaber, tutamuona Ahoua. Nafikiri Simba na nafasi kubwa kwa sababu wachezaji wao wengi wapo, tofauti na Azam. Lusajo Mwaikenda hayupo, Sopo hayupo, Idi Nado hayupo, Faisal hayupo. Unaona bana, ukiangalia
Msindo Zuberi Foba.
Pascal Msindo hayupo, Foba Zuberi, bonge moja la kipa. Yaani kwenye ligi yetu kwa sasa goalkeeper bora kabisa mzawa Zuberi Foba. Kwa hiyo hayupo. Sasa kwa nini Simba tushinde? Hii game ya kwao, labda waitupe wao. Kwenda kuwapokea timu ya taifa ya Tanzania iliyotoka Morocco na tulitolewa kwa hujuma katika michuano ya AFCON kwa sababu tulifika hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi yetu tangu timu ya taifa kuundwa, hatujawahi kufika katika hatua ya 16 bora. Lakini hata namna ambavyo tulitolewa, tumetolewa kwa hujuma, penalti tumekataliwa. Kwa hiyo utaona inatupa hamasa kwamba timu yetu ilikuwa strong na ilikuwa inazungumzwa zaidi, na mpaka sasa hivi tumeacha gumzo. Timu nyingi zimetolewa, Kongo ametolewa, Kongo ameacha gumzo kwa sababu ya Patrick Lumumba, yule shabiki aliyekuwa anaiga namna ambavyo Patrick alikuwa anavaa, mienendo yake na vitu kama hivyo, lakini anazungumza kwa sababu ya Patrick Lumumba. Sisi Tanzania tunazungumzwa kwa namna tulivyomtikisa Giant Morocco, timu namba 1 barani Afrika, timu ambayo duniani na renki bora sana, timu iliyofika nusu finali kwenye michuano ya World Cup, kama unakumbuka kule nchini Qatar. Kwa hiyo utaona namna ambavyo timu yetu imekuwa strong, na leo nikasema nitoroke, yaani nimefanya kipindi kimataifa nikawachia wengine, nikachukua pikipiki nikawahi kuja kuandika hii rekodi na historia kubwa sana, kama ambavyo mashabiki nao wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kwangu ni furaha na hakika tumesogea, tumeadvance kwa kiwango kikubwa sana.
Tukiachilia la Taifa Stars, sasa kumekuwa kuna maneno.